Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumeshasoma dua saba, tumesema tuziongeze katika zile dua tunazoziomba kila siku katika uradi wetu asubuhi na usiku. Leo dua tunaisoma kila siku, lakini basi watu wajue kwamba dua hii ameomba Nabii Ibrahim alipokalifishwa kazi ya kuinua msingi wa Al-Kaaba, yeye na Ismail alayhim assalam. Kazi hii walipopewa, na kama tunavyojua Ibrahim daiman ni mtu mwenye kupenda kuomba dua sana, muombaji sana. Hata mwisho anapopata kitu Mwenyezi Mungu anapompa anachokitaka, anasema inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mlezi mwenye kusikia dua sana. Na hii inatufunza sisi kwamba basi ombeni. Na Ibrahimu atuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu anasikia sana dua na anajibu sana. Mwenyewe kasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, sio? Akasema Mola wenu mlezi niombeni, nitakupeni, nitakujibuni, nitakutekelezeni. Hivyo ndivyo anasema. Na dua hii aliomba wakati gani? Wakati alipokalifishwa kazi ya kuinua qawaida min albayt. Qawaida ni nguzo au msingi. Msingi wakati wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 127 sura al-Baqara. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Hii ndio dua aliyoomba katika wakati yeye anajenga. Anaona siwache fursa hii, Mwenyezi Mungu amenikalifisha kazi na mimi nipeleke ombi langu. Kaomba hapa kabul bas min Allah. Kaomba nini? Alqabul. Mwenyezi Mungu atakabal dua yake. Kwa hivyo wewe unaposoma sana, mara nyingi baada ya sala tunasoma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, au sivyo? Kipande cha mwanzo ni dua ya Nabii Ibrahim wakati yeye na Ismail wakiwa katika kazi ya ujenzi wa Al-Kaaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na kule kasa, hakika ni wewe mwenye kusikia na mwenye kujua, hakika wewe innaka antas samiul alim. Na kule kasema nini katika sura Ibrahim baada ya kupata watoto wawili, alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a, hakika Mola wangu mlezi mwenye kusikia dua. Kwa hivyo tuombe sana. Kwa hivyo basi kufahamishana kwamba dua hii tunaiomba siku zote, kaiomba Nabii Ibrahim wakati alipopewa kazi hii. Na ziko dua nyingine kaongeza, lakini leo tunazungumzia dua hii moja tu. Haya, tunaendelea na aya tuliyosimama jana, aya ya 11 katika Surat Al Hadid. Aya inasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Yawma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. Naam, aya mbili za 11 na 12. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule anayetaka hichi cheo hichi kidogo, atakayefanya jambo hili anapata cheo, anapata prize, anapata zawadi special. Mwenyezi Mungu anasema yupi yule anayetaka kujitamba kwamba mimi nimemkopesha Allah. Man dha alladhi yuqridu Allah, anataka kumkopesha Allah. Yuqridu Allah qardan hasana, mkopo mwema. Tumezungumzia jana nini maana mkopo mwema.
Na pia kuna mkopo ukawa mbaya pia, na mkopo yani kutaka kutoa sadaka, lakini ikawa nini, unamsumbulia mtu, unamkera, unamtukana na huku unampa, haileti nini? Mkopo mbaya, mali ya haramu, mali ya riba, sio qardhan hasanan. Na ziko sababu nyingine zinazofanya kwamba nini, kutoa kwako kusikubaliwe, Mwenyezi Mungu asitakabali. Kwa hivyo tulieleza jana si chini ya points 10 za qardha huwa wakati gani hasana. Tumeshaisoma, tumeshaipitia jana. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu kuwa pia anazidisha sana, fayudhaifahu lahu, anamzidishia mara chungu zima. Na kwa Mwenyezi Mungu kutoa hutoa kwa mujibu wa amali yenyewe, ukubwa wake, na kwa mujibu wa ikhlasi ya mtu, na ukweli wa mtu, na kwa mujibu wa nini, ukubwa wa kile kitu anachokitoa, na thawabu zinatembea baina mara 10, ndo chini ya kabisa ya hali ya chini kabisa, ile inakuwa hasana yetu moja bi ashri amthaliha, kwa mara 10, na inafika mpaka ila 700 dhaf, mara 700. Na alafu tena Mwenyezi Mungu hutoa atakavyo tena, hiyo nyingine tena usiongeze hii 700 kwanza, nitakupa na nyingine. Wallahu yudhaifu liman yasha, hutoa humpa anayemtaka tena zaidi juu ya 700, mara 700. Wewe umetoa moja unapata 700 na nyingine zaidi bado. Wallahu yudhaifu man yasha, wallahu wasi'un, wallahu wasi'un alim. Naam, wasi'un, ana vingi vya kutoa, alim, anajua kila mmoja ni mpe ngapi. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, ni aya pili surati al-Baqara. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu adhafan kathira. Tukienda katika surati al-Baqara aya 245, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani atakayemkopesha Allah mkopo mwema ili Mwenyezi Mungu amzidishie mzidisho mwingi, adhafan kathira, mzidisho mwingi. Wallahu yaqbidhu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Na Allah ndiye nini? Yaqbidhu wa yabsutu. Yani yaqbidhu maana yake nini? Kukunja. Wa yabsutu, ibsut yadayka bimaana nini? Kunjua mikono yako. Wa yabsutu, na anakunjua. Hii maana yake kinaya ala nini? Mwenyezi Mungu huzuia na hutoa kwa wingi, umfanya huyu mtu maskini, umfanya huyu mtu tajiri. Tena utajiri wake anachokifanya kinaongoka, au sio? Na yule kila anajitahidi akafanya kinaharibika. Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla mitihani yake. Na kwa hivyo wallahu yaqbidhu wa yabsutu, na mwisho wake wa ilaihi turjaun, tarudi kwake. Ukitizama aya kama hizi zinazungumzwa kwa wakati gani? Zinazungumzwa katika wakati wa vita. Waislamu wamekabiliwa na maadui, wanahitajia pesa za kuwa na nguvu na kununua silaha na kutengeneza, kuandaa jeshi, basi wanahitajia. Ndio tunaona aya hii iliyokuja 245 katika surati al-Baqara imetanguliwa na nini? Waqatilu fi sabilillahi, waqatilu fi sabilillah, na piganeni katika njia ya Allah, piganeni katika njia ya Allah. Wa'lamu anna Allaha samiun alim, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kusikia uzuri, mjue kwamba Allah ni msikizi na ni mjuzi, alim. Halafu ndio kaja nani anataka kumkopesha Mola, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Imekuja katika baina ya vita na huku unatakiwa watu wachange. Hapa tunaona katika Surat Hadid, walladhina nini aminu wa anfiqu, na alafu akasema kwamba aya kabla yake nini, hawezi kuwa sawa, la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, hawezi kuwa sawa baina ya wale waliotoa mali zao kwanza, bila shaka wameamini kwanza, wakatoa mali zao na wakapigana. Kabla fathi ilikuwa shida, vita vikali, Badri, Uhud, Ahzab, Na vilikuwa vita vikali. Ama baada ya fath, jeshi likawa kubwa, unapata moyo mtu, tuko wengi, tuko watu 30,000, tuko 20,000, kama vita vilivyopigana wakati wa Abubakar Siddiq na Umar Khattab kwa kuendeleza Uislamu na kuipanua katika Faris na katika Rum, kuanzia mipaka ya Jazira al-Arabia, Arabian Peninsula, kuelekea sehemu za maeneo waliokuwa kitawala wa Romans, Warumi, wa Kaisar Rum pale wao falme wao, tokea sehemu za Jordan, Syria, sehemu za wapi zote, Dimashq yani Damascus, zote zilikuwa chini ya nini, katika ufalme wa Urumi waliotoka huko tokea Antakia kupindukia mpaka wapi sehemu za Uturuki sasa, ndio ilikuwa ndio center yao ya Byzantine Empire, Amratur al-Byzanti au Amratura al-Byzantia Empire, ufalme wao mkubwa ulikuwa huko nje. Kwa hivyo walikuwa wanakuja wanapigana na mikakati, mapigano yalikuwa yanaendelea hata wakati wa baada ya miaka mia na wakati wa utawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, makhalifa wamekaa miaka 30 Waislamu kwa wakati wa Muhammad Umar ibn Khattab baada ya Abu Bakar Siddiq alianzisha vita kupeleka majeshi Ufarisi na Rumi upande wa mashariki na magharibi. Walipoanza tu wakafariki Abu Bakar Siddiq akashika Umar, wakaendelea. Wakati wanashika Umar na wakati vita vya Yarmouk wapigana na Warumi wako katika sehemu za Jordan. Wote humu umetawaliwa, wamezuia nani Warumi, lakini wameshindwa katika vita vya Yarmouk mwaka wa 15 wa 14 wa 15 nafikiri Hijri. Alafu baadaye ndo wakaendelea wakati wa Umar Khattab mpaka imefika hadi katika upande wa Faris, wameteka sehemu mpaka wakafika Qadisiyah, ndio capital yao ya Wafarisi. Wamepigana sana, lakini walipokuwa wengi Waislamu si kama mwanzo walikuwa kidogo na maadui wengi. Kwa hivyo yote inakuja masala infaq. Hatumo katika kuelezea history, yani history refu sana, itaka muda mrefu, lakini ile kutoa fikra kwamba inapokuja haya man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, panaponadiwa kwamba Mwenyezi Mungu mpaka imefika hadi kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu anataka kukopa kwenu, atakulipeni. Yani unapopewa kwamba mtu anatoa tu ile infaq, kutoa bila kungojea kulipwa, lakini Mwenyezi Mungu hata kulipa kwake, analipa infaq huko huko peponi na atalipa ile kardhi hii ile ulonikopesha, kamata, usije ukasema sijakulipa. Kwa hivyo inakuwa double wakati panapohitajika mali, wakati panapohitajika kupatikana silaha na Waislamu kuona nguvu kwa ajili ya nini, uadui uliozunguka Waislamu. Kwa hivyo hapa ndio ikaja min qabli fathi wa qatal, katika na kapigana, ulaika azam darajatan min alladhina anfaqu min ba'du, hawa na daraja kubwa kuliko wale waliotoa baadaye, wakatalu na wakapigana baadaye. Wamepigana katika wakati nini, wako katika hali nzuri, wana mali nyingi, wako wengi wao, wanapata sapoti kubwa ya wenzao, moyo unakuwa nini, una nguvu zaidi wa kupigana kule mwanzo, ila imani ilikuwa ikifanya kazi kubwa zaidi na msaada mkubwa walikuwa wakitaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakiteremshia malaika, wakiteremshia, au sio? Lakini hapa tunasema kwamba maudhui inapokuja aya kama hii, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu, amzidishie, walahu ajrun karim, atapata ujira mkubwa wa malipo yake. Yani tena taambiwa sasa kwa siku hizi ndio kwa kile ulichokitoa katika vita kadhaa. Na ukitizama ndio masala inapokuja hii qardha hapa ni kuhimizwa kwa nguvu zaidi kutoa. Utaona mfano wake, mfano wa katika aya ya Tauba aya 111, Mwenyezi Mungu inafika hadi kwamba wanapotakiwa watu watoe, aya inasema nini? Inna Allah ashtara. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ananunua. Kule mwanzo kukopa, sasa hivi time ya kununua sasa, eh? Haya yote yanakuja wakati mmoja, kwa sababu tunapozungumza aya kama hii lazima tunini tutaje aya pia iliyokuwa muhimu pia katika vita hivi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Hapa imeingia nini? Nafsi na mali zao. Na hivi ndivyo viwili. Na kwa nini katanguliza nafsi kuliko mali? Eh bwana, utatoa nini? Utatoa nafsi yako, utatoa mali? Choice yako mwenyewe. Chukueni mali yote, acheni patupu, lakini nafsi yangu naipenda. Taibu, kama utatoa nafsi yako utapata pepo kwa uhakika. Kwa uhakika khalas, nitatoa nafsi yangu na mali yako ile, na mali ishakuwa jepesi mbele ya nafsi. Nafsi tunu zaidi kuliko mali.
Mali pote ambayo ulipoteza, lakini nafsi yako nayo mwenyewe, sio bado uko hai. Kwa hivyo lakini la, wakati unapohitajika katika shida kubwa, Mwenyezi Mungu tena sio yakridhu, basi yashtari. Sasa atatoa nalipa pale pale. Inna Allah ishtara, hakika Mwenyezi Mungu amenunua minal mu'minina, kutoka kwa mu'minina, sio min alladhina amanu, minal mu'minina alladhina amanu, walioamini, alafu tena kwa ile imani imezama katika nyoyo, ba hapo ndio inakuwa nini almu'minina, inapokuja sighat al-ism inakuwa ina uzito zaidi katika imani, katika kile kitu chenye kilichotajwa. Minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, wamenunua nafsi zao na mali zao. Hata hapa nini? Bianna lahumul janna, malipo ni janna. Tena hawa yuqatiluna fi sabilillah, wakipigana katika njia ya Allah, fayaktuluna wa yuqtalun, wanaua wakiuliwa. Na hii bila shaka ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ahadi ya Mwenyezi Mungu haiendi nyuma. Wa'dan alayhi haqa ala Allah, amechukua ahadi, amebeba jukumu hili, na Mwenyezi Mungu ahadi yake hawezi kwenda kinyume kabisa. Wa'dan alayhi haqa, na si kwetu sisi tu, fi Taura wal Injil wal Quran, kote huko haya yamehimizwa. Kwa hivyo mtu asiyekuwa Muislamu asiseme neno, nendeni katika Injili, nendeni katika Taurat, mtizame hili jambo ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, kwamba ikifika stage kwamba watu wapigane kwa kuitetea dini, in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mnusuruni Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu hawezi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtihani wenu duniani kwamba mnusuru dini yenu, mnusuru Mwenyezi Mungu, mtetee dini yenu. Halafu utizame mtopoingia, utapotaka kutaka kushindwa pale, amri ya Mwenyezi Mungu inakuja, nguvu za Mwenyezi Mungu zinaingia kati na ushindi unakuja. Mkiwa wadhaifu, mkiwa wenye nguvu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mkono wao. Kwa hivyo hapa wa'ada la haqa fi Taurat wa Injili Quran, waman awfa bi'ahdihi min Allah, nani anaweza kutekeleza ahadi yake zaidi kuliko Allah? Yupo? Hakuna. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema swala kama hili, waman awfa biahdihi min Allah, nani atekelezaye ahadi yake na kulipa vile alivyosema, ile kauli aliyoitoa zaidi kuliko Allah? Hakuna. Kwa sababu Allah ana sababu zote za kuweza kulipa. Binadamu unatoa ahadi wewe, lakini huwezi kutekeleza kwa masababu 20. Sababu unasahau, unakuwa mgonjwa, unakufa, kile kitu unataka kutoa ahadi kimesha kutoka, huna tena mambo mengi, udhaifu wako binadamu huwezi kujua. Tukaona mbwa sasa, basi mimi inshallah nitakupatia, inshallah, kwa sababu nini? Alikutaka Allah. Lakini Mwenyezi Mungu shasema hakuna cha kumzuia, hakuna cha vitu vya kuweza vikwazo vya kumzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na huku ndio bila shaka ndio kufuzu kukubwa. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bi, huku kufungamana na Mwenyezi Mungu furahini, istabshiru kwa bishara nzuri, kwa kule kufanyia biashara na Mwenyezi Mungu kutakusababisheni kufuzu na dhalika wal fawzu azim, kupata kufuzu kukubwa. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja masala ya yaqridullah au anapotaja ishtara, inakuwa wakati kwamba sasa hivi panahitajika mali kwa maslaha ya kuendeleza dini. Na hii hapa tumesoma aya mbili, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifu lahu wa lahu ajrun karim, aya hii sio? Lakini kuna aya ile kule nini, adhafan kathira wallahu yabsutu yaqdiru wa yabsut, sio? Wa ilayhi turja'un. Yaqbidu, anazuia na anafungua, funga mkono na anafungua, kutoa kidogo na kutoa kwa wingi. Lakini utazikuta aya hizi za kukopa katika Mwenyezi Mungu sehemu nyingi katika Qur'ani inahimiza. Katika Taghabun, in tuqridu Allah qardan hasan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum, Sura Taghabun aya 17. Mkimkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema atakuzidishieni kwa wingi na atakusameheni dhambi zenu. Sura Taghabun hiyo. Alafu unasema ndio hiyo tusoma katika 245 Sura Al-Baqara, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifu lahu adhafan kathira. Alafu pia utakuta katika Sura Al-Maida, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtum Allah qardan hasana, Sura Al-Maida.
Mmemwamini mitume wetu na mkawasaidia mkawatia nguvu, alafu mkamkopesha Allah mkopo mwema, mmetoa mali zenu kwa ajili ya kutetea dini yangu. Ndio maana yake waidha nini, aya ya Surat Hadid ndio hii tunayo sasa. Na kwa hivyo la aya innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana, aya 18 Hadid, tutakuja nayo baadaye, tutaisoma. Almuhim, tunatoka katika aya hii tunaingia katika aya yauma tara almu'minina walmu'minati, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzu al-azim. Tutazame maana mbio mbio, alafu tutachambua kidogo kidogo. Yauma, siku, tara almu'minina, utakapoona waumini, walmu'minati, na waumini wa kike, wanaume na wanawake, yas'a nuruhum, nuru yao inakwenda kwa haraka. Sa'i sio kama almashi kwenda kwa kidogo kidogo, yas'a inatangulia kwa haraka, nuruhum, nuru zao au nuru yao, baina aidihim, mbele yao, baina aidihim siku zote baina yadai, yani mbele, baina aidihim, mbele yao, wa biaimanihim, na kuliani kwao. Bushrakum alyawm, furaha yenu leo. Bushrakum alyawm, furaha yenu leo. Alyawm hiyo yauma tara, ndio yaumu tena inatajwa leo. Furaha yenu nini? Furaha yenu jannatun. Kwa hivyo siku hii gani? Siku ya huko peponi, au sio? Yauma tara imefasiriwa ndani ya aya bushrakum alyawma jannatun, pepo, tajri min tahti al-anhar, bustani zipitazo mito kati yake, khalidina fiha, mtakaa humo milele, mtakaa humo milele, khalidina fiha, dhalika huwa alfawzu alazim. Huko ndiko kufuzu hasa. Na ile inna Allah ashtara min almu'minina ya 111 sura al-Baqara, anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna, sio kanunua nafsi zao na mali zao watapata pepo. Mwisho dhalika huwa alfawzu alazim. Kufuzu kukubwa, hakuna kufuzu kubwa zaidi ya kutiwa peponi. Naam, waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad nini, faqad faz. Ndio huo fawzu alazim yenyewe hapa. Waman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa nini, mata'ul ghurur. Baina kufuzu na kuto kufuzu, hii hayati dunia, maisha yenye kudanganya watu, mata'ul ghurur, au sivyo? Alhayatu dunya ndio unasimama mbele, yani ndio kikwazo kikubwa cha kupata fawzun adhim. Yani mtu akaweza kupigana na hayat maisha ya duniani haya, asiendekeze nafsi zake na pumbao zake, akashika taa na kutekeleza wajibu wake katika kila jambo la kheri, huyo hapo kishaiweza dunia. Kama Sayyidina Ali asema, ya dunia ghuri ghairi, ewe dunia nenda kamtia azimu mwingine, sio mimi. Umegeuka ukuta hapa, hujapata njia yako ya kunidanganya. Ikawa anasema mtu nikifunguliwa pepo sasa hivi nikaiona mbele yangu, nitaingia shauku na hamu ya kufanya ibada zaidi, sio la wallahi, sizidishi zaidi kuliko ninavyofanya, kwa sababu naona kama hakika mbele yangu pepo. Hii ndio imani hasa inayotakikana. Kwa hivyo hapa tunakuja hapa yauma hii, yauma ndio yauma gani? Sheikh mmoja anaitwa Muhammad Safi Al-Mustaghanmi, huyu nachukua chukua kwake sana, pamoja na mwingine Yasin Rushdi Misri, Allah arhamu, lakini Muhammad Safi yuko hai huyu bado, na huyu ni profesa katika lugha ya Kiarabu na katika tafsiri, na ana kipindi chake fi rihab sura, halafu taja sura yote utapata fi rihab sura kama Qur'an taban. Basi anachambua mambo mengi sana. Anasema hii kama unakwenda yeye hasa nahya lughawiyya, upande wa kilugha hupenda sana kwenda deep, akaingia sana kuchambua chambua. Anasema hii yauma hii hapa ifatanishe pamoja na juu kule, walahu ajrun karimun yauma tara almu'minin.
Siku hiyo ajil karimu wataiona siku ya utaona waumini na nini wanapo waumini wanaume na wanawake wanapopewa thawabu zao. Yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum, nuru yao ina nini? Inatangulia. Kwa hivyo hapa kule kwenda akasema pia maana ya pili yauma tarauna, na inaweza kwa zote mbili kusudio. Yauma tarauna, akasema ile Sheikh Muhammad Safi masalan, anasema wadhkur ya Muhammad, kuharikisha watu nani ili wapate kuipata ile maana hasa, kuhariki nufus. Wadhkur ya Muhammad yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum, ambie wapate kufahamu siku utaona nini. Kwa hivyo inaweza kuwa duniani kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ahadi ya Mwenyezi Mungu itakuwa hivi itapotokelezea. Kwa hivyo inaweza kuwa hivi au hivi siku hii kule, lakini yenye nguvu zaidi nini? Ikisapoti na hii aya chini chini, al-yawma jannat bushrakum al-yawm jannat. Haya, kwa hivyo yauma tara almu'minina, wakati hiyo siku utaona waumini wanaume na wanawake. Ilipokuwa inatajwa masala mambo ya qitali na kutoa infaq na qitali zaidi wanaume kuliko wanawake. Kwa hivyo usifikiri kwamba wanawake wamewacha nyuma, na nyinyi mnatiwa katika listi hapa. Mara nyingi inapotajwa in general, kwa ujumla, ya ayyuhalladhina amanu, almaqsud wanaume na wanawake, au sio? Ya ayyuhalladhina amanu, wanaume na wanawake pamoja. Lakini inapokuja kwamba msifikirie nyinyi wanaume peke yenu, la, na wanawake wamesimama kidete, wameshiriki katika vita, wamesaidia, walikuwa nyinyi mnapigana panga huku na wao wanachukua nini, wakiwatizama walioumia, walio nini, wakiwahudumia, au sio? Walikuwa wakiingia katika nini, Kwa hivyo walikuwa wakiwatazama, wakiwapelekea maji, wakiwasaidia msaada wote wale waliopata maafa katika vita wanapopigana. Hata Nasiba al-Ansaria wakati na yeye anafanya kazi hiyo ya kuwasaidia wale wanaoanguka anguka katika Waislamu, alipoona mambo yamechafuka zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuzongwa na makafiri katika vita vya Uhud, bana alichukua panga akatupa kila kitu, akenda akasimama upande wa nini, na huku anamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama iltafaitu yaminan au shimala raaituha tuqatilu duni, kama ilivyokuja katika sharh kwamba nini, kila ngeuka kulia kushoto namuona Bibi Nasiba al-Ansaria anapigana kwa ajili yangu na kunilinda. Subhanallah. Kwa hivyo wanawake wana haki na wao, yauma taral mu'minina wal mu'minati na nuruhum, na tumesema almu'minina sio alladhina amanu, almu'minina mu'minati ablagh zaidi na yatamana zaidi ya imani zao kubwa katika kufanya jambo hili, hata wakastahiki kupata nuru. Tabi yas'a nuru, nuru inatangulia. Nuru gani hiyo? Hal nuru inayotoka katika vitabu vyao waliopokea mkono wa kulia, hata ikaja hapa nuru yas'a baina aidihim wa biaimanihim, mbele yao. Okay, tushajua kwa ajili ya kuona njia. Na wengine wakasema yas'a nuru mbele yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kupata kuona mwangaza. Na hii inasema maelezo haya yanakuja wakati wa kuanza katika njia sirat kuelekea peponi, aqwal. Kwa hivyo hapa katika sirat maneno haya yatoka, na tusisahau kule pia katika sura Tahrim imemesema kipande cha mwisho cha aya inasema ni aya 8, yaquluna rabbana atmim lana nurana, ewe Mola tutimizie nuru yetu, waghfir lana, na tughfirie dhambi zetu, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza kila kitu. Kwa hivyo pale ni nuru hii na ile kule kule nuruhum yas'a baina aidihim wa biaymanihim, pia imeanza aya katikati kabla kwamba nini kuomba dua hii rabbana atmim lana nurana. Aya inasema nini? Nuruhum yas'a, nuru yao inatangulia mbele kwa spidi zaidi kuliko mwendo wao, baina aidihim, mbele yao, wa biaimanihim. Kwa hivyo kidogo ikesi tunafanya tabu. Haya, wa biaimanihim. Kwa hivyo aya kule nuruhum yas'a baina aydihim wa biaimanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, tutimizie nuru yetu. Sasa nuru inapokwenda mbele yao Na nyuma yao na kuliani kwao. Wengine wakasema hii nuru inakwenda kuliani kwa nini? Wakasema la, kutokana na kule kupokea kwao kitabu chao, na kitabu ndio chenye kutoa nuru, ndio kitabu chenye kutoa nuru. Kwa hivyo nuru yao hutoka katika vitabu vyao wanavyopokea. Wengine wakasema masala nuru ya mbele, nuru yatoka usoni, usoni mwao nuru zinang'ara nyuso zao. Na ndio kwa maana ikaja hapa chini waliposema yauma yaqulu munafiquna wal munafiqat alladhina amanu, wanasema nini? Ndhuruna naktabis min nurikum, ayati ndio kuja ndhuruna, maana mbili, tutazameni, au ndhuruna ntadhiruna, tusubirini. Ikiwa ndhuruna tuzameni, basi alau geukeni upande huu tupate nuru ya uso wenu, tupate kuona njia. Na wao mshaanza kwenda kidogo kidogo, na waumini yasa pamoja na mwangaza wao. Na masala yaliyokuja katika kutajwa hii nuru katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi inasema, hadithi mbili hizi nitazitoa, lakini ziko hadithi nyingi zimetaja masala ya nuru. Anasema yutauna nurahum ala qadri a'malihim, wanapewa nuru yao kwa mujibu wa amali yao, amali zao za duniani, nuru wakubwa ndogo. Faminhum, miongoni mwao, man yuta nurahu kannakhla, ukubwa wa mtende. Wa minhum man yuta nurahu karrajulu alqaim, na wengine hupewa nini nuru yao ikawa haifiki kama mtende, kama mtu aliyesimama mpaka kichwani wake, basi urefu ule. Wa minhum wa adnahum nura, na yule anayepata nuru ndogo kabisa, huyo bakhili. Wa adnahum nura, anasema ala abhamihi, katika nini vidole vyake vya mguu chini, basi yatfa mara wa yaqidu mara, uzimika mara ukawaka mara, hata betri dhaifu ishakuwa. Hawa wenye nuru nini? Nuru ndogo tena hawa. Lakini hadithi nyingine iliyotaja anasema waqala Qatada, anasema amesema dhakarna lana nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sasa alikuwa akisema minal mu'minina, miongoni wa waumini, man yudhi'u nurahu, yule ambao wenye kuwaka mwangaza wa nuru yao, minal Madina ila Adan Abyan wa Sanaa, toka Madina Saudi Arabia mpaka Yemen, Sanaa. Faduna dhalika, na wengine chini yako chini hapo chini hapo, kwa mujibu wa imani na kwa mujibu wa infaq wale waliokuwa wakitoa. Hata inna minal mu'minina, mpaka hata utawakuta katika waumini man yudhi'u nurahu mawdhi'u qadamaihi, nuru yake basi na inaonesha basi sehemu ya miguu yake tu, sehemu ya miguu yake tu basi, yani ndio hiyo. Mwingine anafika kwenye abhami tu, kwenye vidole tu. Kwa hivyo hizi hadithi mbili zimetaja, kuna waliodhaifisha lakini wengi wamesahihisha, na ile ya mwanzo aliyosoma amesahihisha Sheikh Al-Albani katika Sharh At-Tahawiyya. Naam. Halafu kwa hivyo utaona kwamba hii nuru ambayo wanahitajia na wanafiki sasa wanapoona mambo kama haya, na wao pia wanataka wao wasaidiwe. Mwanzo wanaona nuru ipo, tunakwenda, mara wao wamekimbia, wamechomoka mbio kwa spidi, wao wako nyuma, kila wakienda mbali zaidi na nuru inazidi kufifia na fifia, mara boom, haoni kitu. Pashakuwa na gepu kati yao tena, boom, panapigwa ukuta hapo. Hayo tena si maelezo leo, inshallah bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.